Kaka, kwanza tamasha limekuwa tamashika mpaka muda huu. Hamna cha tamasha, mimi naona vurugu vurugu tu. Kwanza siku nyingine matamasha kama haya wao wanaweka sheria na protocol zifuate, kwa sababu taarifa zilizokuwepo mitandaoni kwamba tunakuja kucheza mashabiki na mashabiki wenyewe tunajuana, na sasa tunaocheza kwenye media watu tunaojulikana. Mimi mwenyewe nimetoka pande za Majoyo kule, nikajua moja kwa moja nakuja kuchukua namba ya Dube pale. Mwisho wa siku nakuja kuingia kufika KMC Mwenge, nakuja kuangalia kwenye line up watoto wa Mudi, simuoni Mzaramo, simuoni nani, naona wote wachezaji wa under 20. Ah, wewe bwana amecheza wapi? Ameruka dakika mbili tu. Wachezaji asilimia kubwa kule kwa wote wanacheza Ndondo Cup kaka. Ehe, ndo hapo hapo na unaposema sijacheza. Sijacheza kwa sababu kilichokuwa kimepangwa kimekwenda tofauti. Ni mshauri siku nyingine msemaji wangu Ally Kamwe, siku nyingine kwenye vitamasha kama hivi akisikia awe serious, kwa sababu Ame alichokifanya alikuwa serious alivyoona kina Tumbo Tumbo kina Mzaramo hawawezi game. Mwisho siku ameenda kwa kodi wachezaji wa Ndondo Cup kule. Wewe angalia asilimia kubwa kwenye kikosi chao pale. Asilimia kubwa ukimtoa ile Dr. Mona nani ule, wote waliobaki wote wanacheza Ndondo Cup. Kwa huyu yale maneno alikuwa anasema anakuja kutunyamazisha kelele alikuwa na maana yake, na maana yake yenyewe kwamba alikuwa tegemea kina Mzaramo na kina JB, bado alikuwa anategemea na kwenda kukodi wachezaji kutoka Ndondo Cup. Kwa hiyo tamasha hili siku nyingine wakiliweka, waambie nenda kacheze Bunju, hatuna habari nalo. Kwa hiyo kombe lao waambie wabebe, tumelizia. Waambie wa vigoli viwili, waambie wavichukua vigoli viwili, tumelizia. Hivyo vimedali sijui vishanga, waambie waenda kavarishwa, tumelizia. Lakini mechi yao ya chakubanga chakubanga hatuitaki siku nyingine. We tamasha tulitegemea tamasha litafana, tamasha limekatika katikati ya game. We kuna tamasha tena hapo?
Lakini mmefungwa, mjafungwa.
Nani mimi? Nani mimi hapa? Mimi ningeputa namba ya nani ya Dube. Yaani kwani mimi nachoongea hapa mimi unataka nirudie kama tangazo ya vifo? Nimekwambia Ally Kamwe alivyosikia ile taarifa kwamba wanakwenda kucheza mashabiki baina huku na huku. Ally Kamwe alijua labda mashabiki. Sasa Ally Kamwe alivyokuja kuingia kwenye picha anaona kule kwao asilimia kubwa ya wachezaji wanacheza Ndondo Cup, na ndio maana sisi hakutupigia simu akasema bwana kumbe mechi yenyewe sio kwenda kucheza mashabiki, kwa sababu alokwenda kuharibu huu mchezo Ame. Sijui unaelewana? Wewe huwezi kwenda kuletea mchezaji anacheza Ndondo Cup alafu unasema anakwenda kucheza mashabiki wa Simba na Yanga. Kweli hamna kitu kama hiko. Tatu Mwalogo mwenyewe nilivyomuona kwenye pitch nikaona biashara imeshaisha hapa. Tatu Mwalogo asemjua ni mwanachama wa Watoto wa Mudi na kadi namba 1. Wewe faulo zinafanyika hatoi kadi. Tunaona penalti huku tunanyimwa, ananyamaza. Si ndio maana pambano nani tamasha lenyewe limekufa hapo hapo. Kwa siku nyingine matamasha kama hayo, hebu hatuache kwanza, tutulie kwanza nyumbani. Tusubiri ligi kuu Tanzania bara na ligi ya mabingwa itakapoenda kuanza. Bwana tuleta matamasha ya mchongo kama haya kaka. Haturudi, hatuchezi, hatuchezi. Yaani unaambiwa wakisema turudie tena hatuchezi na hatuji, waambie na waje wacheze wenyewe, wajifungie vyumbani wacheze. Kwanza mimi mwenyewe ningejua wachezaji wanaoleta wanacheza Ndondo Cup, mimi mwenyewe nisingekuja. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa kuja kucheza namba ya boy ile pale. Mwisho siku naingia hapa nakuta wachezaji wanacheza Ndondo Cup, wewe kuna nini?
Mpaka mechi za mashabiki mnasusa.
Nani mechi? Sasa wewe pale kulikuwa kuna tamasha, kuna tamashika. Wewe mwenyewe umeona ule mchezo kwanza. Wewe mchezaji unaona kabisa mchezo ulikuwa umekaa kicha kubanga cha kubanga ni maelekezo.
Nini kimepelekea mkasusa?
Ewa! Tatu Mwalogo kwanza kuwa fair. Zinafanyika faulo lakini anameza pamoja na lazimeni wake wa mchongo. Kadi tunapata penalti kule anamezea, anapeta tu. Kwa hiyo yalikuwa ni maelekezo yale maneno ya Ame kwamba anataka kuja kutuzamazisha mashabiki wa Yanga kwenye mitandao, na kweli kaweni. Kwa hiyo sasa matamasha kama haya siku nyingine waambia anaenda kacheze Bunju, siku nyingine hatutake sasa. Wewe huwezi kweli. Mashabiki wenyewe tunajuana sisi tunapiganaga punch kwenye vipaza kama hivi. Lakini mimi nilikuwa najua kabisa nakuja kucheza na kina GB, akina pasi milioni.
Mzaramo amezima namba 6 pale.
Amecheza dakika ngapi? Amecheza dakika ngapi? Mzaramo ile ilikuwa kama zuga zuga tu. Kulikuwa kuna vichezaji kibao pale vinacheza nani Ndondo Cup.
Mashabiki wa Simba wanasema hizi ni salamu kuelekea ligi kuu.
Kwa upande wa kule, na ndio maana kwenye upande wa ligi kuu kule ametushindwa, na ndio maana akaja kuandaa kitamasha chao hiki cha mchongo. Kwa hiyo tukutane kwenye ligi kuu mwezi wa 3 na tukutane Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Kaka, kwenye mechi, kwenye tamasha lao la tamashika ile limeshakufa na tunasema hatuchezi.
Kumbe ni mpango wa Simba kutafuta furaha.
Ewa! Kwa sababu hawana sehemu nyingine.